Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach. Na leo tuna mada nzuri ambayo tunaenda kuangalia. Tunaenda kuangalia, je, kama ex wako anakulazimisha ili mrudiane, ni nini ufanye? Sasa leo nimekuja na mambo makuu matano ambayo nakushauri yafanye kama ikitokea ex wako anakulazimisha mpaka mrudiane. Kumbuka, ukiweza kuchukua maamuzi ya haraka kwa sababu idha akakuomba sana, akakubembeleza sana, na wewe mwenyewe umejikuta umeswagika ndani ya moyo ya kusema ngoja tu nimpe nafasi, yawezekana yuko sahihi, lakini intention yake hujaijua, hujawaza juu yako nini unahitaji, nini, je, kile kitu ulichokihitaji ameshakiboresha. Kwa hiyo lazima uwaze kufanya haya mambo matano kwanza kabla ya kumkubalia. Kitu cha kwanza kabisa ni kufanya upembuzi yakinifu na wa kina juu ya mahusiano yako yale yaliyovunjika, lakini pia na juu ya maisha yako. Ni mambo gani hasa uangalie? Angalia, je, yale mahusiano ndo yalikuwa ni chanzo cha maumivu, chanzo cha majuto, chanzo cha manyanyaso? Na kama kilikuwa ndo chanzo hadi kipelekee wewe uachane naye, sasa yafaa uanze kutafakari juu ya kile kitu unachohitaji kuchukua au yale maamuzi unayohitaji kuyachukua. Usisikilize tu kwa sababu kakulazimisha, kakubembeleza, kalia kwako kwamba ndo umpe nafasi. Hapana, lazima ufanye tafakari ya kina juu ya hicho kitu. Lakini kitu cha pili, lazima waza juu ya vyanzo vya matatizo yenu. Vyanzo vilikuwa ni nini? Asili ya tatizo ni nini? Na ukishagundua vile vyanzo, angalia, je, ameshavitatua? Ameshavifanyia urekebishi? Ameshaviweka sawa? Inawezekana ilikuwa ni kucheat, je, ameshaacha hiyo tabia? Inawezekana ilikuwa ni tabia ya usafi, je, ameshajirekebisha? Inawezekana ilikuwa ni tabia ya kukutukana, kutokupa nafasi, kukudharau, je, ameshajirekebisha? Una uhakika ndio uweze kuchukua hatua. Lakini jambo la tatu, waza juu ya furaha mliokuwa nayo mwanzoni. Angalia, je, mwanzoni mlipoanza kudate, mlipoanzisha mahusiano mpaka kuja kuachana, kuna furaha yoyote uliokuwa unapata au yalikuwa ni matatizo na manyanyaso kila siku? Ukiona kuna furaha, inawezekana basi ukirudi unaweza utengeneze au uandae mazingira na umshirikishe ili mrudi kama zamani. Lakini kama ilikuwepo hamna furaha yoyote, basi jua unarudi tena kwenye moto. It's better ufikirie juu ya hicho kitu. Lakini jambo la nne, usikurupuke kumkubalia kirahisi. Chukua hatua, fanya upembuzi na uende taratibu, kwa sababu unapokurupuka kufanya maamuzi, hiyo itakugharimu, kwa sababu haujapata vigezo vya kuweza kujua kwamba je, huyu kweli ameshatatua yale mambo? Je, ameshajirekebisha? Je, nikirudi hatonitesa? Je, hatutorudia yale matatizo yale yale, kuanza kuyarudia na kuleta madhara? Unapokurupuka, inawezekana ukute kwamba ametengeneza mtego wa kuja kukuumiza zaidi. Kwa usikubali kuja kuwa ni mhanga wa kulipa kisasi au wa kulipa gharama. Mpaka umkubalie, lazima kwanza alipe gharama zote za kukunyanyasa, za kukutesa, za kukuhangaisha na za kukuondolea furaha. Bila kulipa gharama na manyanyaso aliyokutendea, ukimkubalia tu kirahisi, jua atakuona ni dhaifu na siku nyingine atakuwa akikuzoea na kufanyia hayo mabaya. Lakini jambo la tatu la kuzingatia ni kuomba msaada wa kitaalamu. Wapo wataalamu wengi, wengine mitandaoni, wengine makocha kama sisi, lakini wapo watu wengi wana saikolojia ambao wanao uwezo wa kudili personal problems na kukuandalia njia, mbinu na namna ya kuweza kumpima, kudili naye na kukupa mwongozo na hatua kwa hatua namna ya kufanya mpaka hakikishe kwamba amenyongonyea na ameridhia na amelipa gharama, na wewe umekubali, umeridhika kwamba sasa naweza nikarudiana naye. Asante sana kwa kusikiliza. Naitwa Johannes John. Ningependa haya mambo yazingatie kabla ya kuchukua hatua ya kumwendea yule ex wako anayelia, anayehangaika na kuteseka na kuomba kila siku kwenye simu, kila mahali, ili mrudiane, ili ukirudi kwake usije ukarudia matatizo yale yale na kupata yaliyo makubwa zaidi. Asante sana. See you on the next lesson.